Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji unayesikia sauti hii popote pale ulipo katika pembe zote za ulimwengu huu. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, yanyosheni mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa na kila palipopotoka patanyoka. Nimekuja ili pale ambapo pamepindishwa katika maisha yako kwa kutokuambiwa kweli, upate kuijua hiyo kweli na ile kweli ipate kukuweka huru. Nimekuja kukupa neno la kweli ili likujenge, ili Bwana akute watu ambao tayari wamekwisha kutengenezwa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kichwa cha somo la leo kinasimama kwa kusema ni utimilifu wa unabii alionena Isaya kwa Yohana wapata kutimilizwa hivi sasa. Ni utimilifu wa unabii ulionenwa na nabii Isaya kwa Yohana wapata kutimilizwa hivi sasa. Hebu tuone uthibitisho, kwa maana tuko katika wakati wa utimilifu wa maneno yaliyonenwa na manabii wa zamani. Na je, unajua kwamba tunaishi katika nyakati za utimilifu wa maneno yaliyonenwa na manabii wa zamani kuanza kutekelezwa na kuanza kutimilizwa hivi sasa? Soma Majira na Nyakati, utapata kujua hakika yale yaliyonenwa na manabii kina Danieli, kina Isaya, kina Hezekia, kina Zekaria, kina Yona na wengineo wote umefikia wakati wa utimilifu. Tuone uthibitisho wa unabii ulionenwa na nabii Isaya kwa Yohana kutimilizwa hivi sasa. Tuone uthibitisho kwamba Isaya alimnena Yohana na alimnena kwamba atakuja, na atakapokuja itakuwa ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Na uthibitisho uko katika hichi kitabu cha Mathayo 3:1-3 inatuambiaje? Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, kama unavyoona ndugu mtazamaji, nikihubiri hata kupitia mitandao hii ya kijamii, nikihubiri na kusema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na kadhalika. Sio kutubu tu kwa ufalme wa Mungu kukaribia, kwamba Yesu yuko karibu kuja katika dunia hii kama alivyotuahidi kwamba atakwenda na kurudi tena. Umetimia ule utimilifu wa kwamba lazima amtume mtu kwanza atakayetengeneza njia mbele yake, ili yeye atakapokuja akute watu waliokwisha kutengenezwa. Hivyo tunaona siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi kama anavyokuhubiria, nikisema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa sababu huyo anayesema tubuni alinenwa na nabii Isaya, na umefikia wakati sasa wa utimilifu wa yule Yohana kuanza kuambia watu tubuni. Na mimi nikikwambia tubu, ndio maana nasema kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Manake leo watu lazima wanyooshewe, waambiwe ukweli, wamepindishwa na ile kweli ya neno la Mungu. Ndio maana leo dunia imeharibika, maadili yameporomoka. Lazima wapatikane mtu wa kunyoosha, wa kuwanyoosha watu kwa kuwapa watu kweli ya neno la Mungu. Kwa tunaona ni utimilifu wa unabii alionena Isaya kwa Yohana wapata kutimilizwa hivi sasa. Na hapa tunaona Isaya akisema ndio huyo aliyenenwa na nabii Isaya akisema ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Tuone uthibitisho mwingine kwa kile alichokuwa amekinena nabii Isaya Na kuanza kupata kutimizwa hivi sasa katika hichi kitabu cha Isaya 40 na ule mstari wa 3 nitasoma kama ilivyoandikwa. Ukisoma katika hichi kitabu cha Isaya 40 na ule mstari wa 3 utapata kuona kisema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Hapa tunaona alikuja ili anyooshe, manake maneno ya Mungu yanyooshwe pasipo kando kando, shortcut shortcut, kuambia watu ukweli pasipo kupepesa macho, pasipo kufichwa, unaambiwa ukweli. Na tuone utimilifu wa nabii Isaya kwa kunena kwamba Yohana ndiye sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, na ni utimilifu wa Yohana kutekeleza hayo sasa ni katika hii Yohana 1:23 ikisema, akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena Isaya. Hivyo yatupasa tukueleze kwamba njia yako ambayo umepitia sio njia sahihi ya ulevi, ya uzinzi, ya uasherati, ya kuvaa ovyo, ya kumkosoa Mungu kwa kujichubua, ya kumkosoa Mungu kwa kujikuta unaweka kope bandia, kucha bandia, nywele bandia za nywele, mawigi bandia. Lazima uambiwe ukweli ili Mungu akute watu waliokwisha kutengenezwa kwa kuambiwa ukweli, kwa kunyooshewa na kuambiwa kwamba wamepotea, dunia imewapoteza. Na mimi nadiriki kukuambia mama, tubu juu ya kile ambacho umekifanya. Unaona namna gani ambavyo umepotoshwa. Leo unakuta wanawake nao wanavalia masuruali kama wanaume, lakini usijue Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema, na mwanamke asivalie mavazi ya mpasao mwanamume, na kadhalika mwanamume asivalie mavazi ya mpasao mwanamke. Leo ukifanya hayo ni machukizo mbele za Bwana. Angalia namna gani wanawake leo walivyomchukiza Mungu kwa kuvalia suruali, wanaume kusuka, kuvaa hereni, kujichubua, kumkosoa Mungu aliyewaumba. Na tunaona hata chanzo cha COVID-19 kilianzia pale China. Lakini kwa nini kilianzia China? Umepata kujua kwa nini kimeanzia pale? Manake wamekuwa ni ndio kitovu cha kutengeneza vitu ambavyo ni bandia, ipsi bandia, makalio bandia, kucha bandia, nywele bandia, yote wanatengeneza kwa lengo la kufanya nini? Kuja kumkosoa Mungu kwa namna alivyomuumba mwanadamu. Anaweka kucha bandia, anaweka, manake kumwambia Mungu ulivyowaeka haifai. Mungu akapapiga. Ndio maana tunaona amepiga kwa tauni, mafuriko yako pale, kila kilichopo kimeharibiwa vibaya. Ndio tunaona Yohana anasema tubuni, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Mungu amekaribia kuja kutoa hukumu, na kila ulimi utakiri na kila jicho litamuona. Ndugu mtazamaji, nimekusomea maandiko ya utimilifu wa yale aliyonena nabii Isaya enzi hizo kwa habari ya Yohana wapata kutimizwa, nikikwambia tubu, kwa maana umeuharibu mwili wa Mungu kwa kuweka tatuu. Angalia California wanavyokuwa naweka tatuu, angalia wanavyopitisha mambo ya ushoga, mambo ya utoaji mimba. Mungu anakasirika. Angalia misitu ya California, Marekani na majumba yalivyounguzwa. Angalia Australia, maji, mafuriko, haijaisha matetemeko Afghanistan, haijaisha vita, haijaisha tauni, ni madhara juu ya madhara. Tubuni ili Mungu aweze kuiokoa na kuiponya tena dunia na kugeuka na kutembea katika njia ya mstari. Tuone taarifa za kuzaliwa kwa Yohana aliyenenwa na nabii Isaya.
Alikuja kwa kusudi la kufanya nini hapa duniani? Huyu Yohana alikuja kwa kusudi lipi? Ni kusudi lipi lililomleta kufanya hapa duniani baada ya kuona Isaya alinena kwamba yapasa atubu? Tuone kusudi lililomleta na tujue kweli huyu Yohana alikuwa na baba, alikuwa na mama, kama ulivyo na mama, kama ulivyokuwa na baba, lakini alikuwa na mission ya kuja kutimiliza hapa duniani. Ndio maana ukisoma Yohana 1:6 inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Ni kweli unamuona ni mtu anakula kama unavyokula, anavaa kama unavyovaa, japo tunajua Yohana alikuwa akivaa akila asali wa mituni na akivaa vazi na singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, ndicho alichokuwa anakivaa. Lakini tuone ana baba, ana mama huyu. Katika Luka 1:13 mstari wa 17, misheni yake aliyokuja nayo hapa duniani ni ipi? Katika Luka 1:13 mpaka 17 inasema, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria. Zakaria alikuwa anatamani mtoto, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume. Wewe usimpangie Mungu, anajua ni mwanamume mwanamke inavyompendeza. Maanake kwa Mungu hakuna wanawake, hakuna wanaume. Soma maandiko, soma Biblia. Tunaambiwa tutakapoenda wote ni malaika, tutakuwa kitu kimoja. Kule hakutakuwa kuoa wala kuolewa, hakutakuwa na jinsia tofauti ya kike wala ya kiume, wote tutakuwa kitu kimoja. Ndio anasema, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Hapa tunaona ni kweli leo una mtoto unaweza ukawa unamuita Yohana. Ni kweli leo unaweza ukamuita Angel, unaweza ukamuita Ibrahimu, lakini ni kweli nje umemuita Ibrahimu, Angel, umemuita Musa, lakini ndani ni nani? Ndio maana tunaona atatangulia mbele yake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba ipate kuwaelekea watoto wao, kabla Mungu hajaja kuipiga dunia ambayo tunaiona kwa laana. Ndio maana nasema tunaona alizaliwa na baba yake alikuwa anaitwa Zakaria, lakini alikuwa na misheni ya kuja kufanya, na mama yake alikuwa anaitwa Elizabeti, ndo akamzaa Yohana. Anasema kwenye Luka 1:14, nao utakuwa na furaha na shangwe. Hivyo hapa tunaona Zekaria na Elizabeti anaambiwa na malaika atakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Hivyo na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake. Sijajua hata wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, umefurahia juu ya kuzaliwa kwake au juu ya kutokeza kwake, ili apate kukuambia kweli ya neno la Mungu, kunyoshea njia sahihi ya mstari sahihi, ili Mungu akute watu waliokwisha kutengeneza. Alafu anasemaje katika Luka 1:15? Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Huyu tunaona Yohana alikuwa ni mkuu mbele za Bwana, na anasema hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye, kama unavyosoma Yeremia 1:4. Akasema tangu ulikuwa katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka katika tumbo nalikutakasa. Hivyo tunaona na Yohana hapa alijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye. Alafu misheni yake ni ipi katika hii Luka 1:16? Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Leo umeharibiwa. Leo nakuambia ukweli ili urejee kwa Bwana Mungu wako, ili uache mambo ya uzinzi na uasherati, ulevi, mambo yasiyofaa, kuharibu mwili, kuchora tatuu, kuiga mambo ya dunia. Dunia inapita pamoja na mambo yake yote na uvaaji wake na makeup zake na vipodozi vyake, lakini ili neno ninalokupa mahali hapa litadumu milele. Alikuja na misheni ya kuwarudisha wana wa Israeli katika mstari. Hivyo rudi katika mstari, rudi, maana umepotoshwa, dunia imekumeza na mambo ya dunia yamekumeza. Alikuja na misheni ya kuwarejeza wana wa Israeli kwa Bwana. Nami nakurejeza wewe unayenisikia, rejea kwa Bwana Mungu wako, nenda utubu, umwambie Mungu, nimekosa, kama vile mwana mpotevu alipokusanya akataka mali kwa babaye, akaenda akatapanya pamoja na washerati, na njaa kali ikaingia kama ilivyo hivi sasa. Akatamani ajishibishe hata maganda ya manguruwe katika ule mji, lakini akafikia hatua akaazimia moyoni mwake, ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanakula na kunywa? Hatuongelei baba aliyekuzaa wa mwili, tunaongelea baba wa mbinguni. Yeye ana kila kitu, haishiwi. Ndio maana akasema nitarudi kwa baba. Kuna watumishi wangapi huko wanakula wanakunywa, kuna amani huku. Kwa baba kuna amani, kwa baba kuna furaha, kwa baba kuna uzima. Wakati dunia iko katika hali ya laana, rejea kwa Bwana ili ujikomboe katika laana. Anasemaje kwenye Luka 1:17? Kusudio lililomleta Yohana kuja kulitimiza hapa duniani. Akasema naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya. Hapa tunaona anatangulia katika roho ya Eliya na nguvu zake. Ni kweli unamuona ni mtu hivi, ana jina nje, lakini ndani anatangulia na roho. Roho ya Eliya iliyokuwepo inatenda kazi hivi sasa tena na zile nguvu zake, ili kugeuza mioyo ya baba, mioyo ya watu imwelekee tena Mungu, iwaelekee watoto na kuwakatilia waasi na kuwatilia samani, sio kuwakatilia, kuwatilia waasi akili za wenye haki. Maanake uasi ni dhambi. Kwa wale waasi wanatakiwa watiwe akili za kutenda haki, za kutenda, kusema kweli, kuishi katika maisha. Soma habari za nyakati, lazima uangalie ni nyakati gani. Je, ni za kukaa vibarazani pa wenye mzaha? Je, ni wakati wa kufungua magazeti ya udaku? Je, ni wakati wa kuponda raha? Au ni wakati wa kugeuka na kutafuta uso wa Mungu ili urejee tena, ili atakapokuja akukute ukiwa tayari umeshatengenezwa. Ndio maana anasema kuwatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa, sio kwa kujipamba kwa mapambo ya dunia, sio kwa vipodozi, sio kwa makeup wala wanja, kwa kurarua moyo wako, kwa kujitakasa kwa ile damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani, kwa kutubu na kuomba. Ndio maana unaona katika Luka 1 misheni aliyokuja nayo, kusudio lililomleta liko pia katika Mathayo 3. Naomba nianze Luka 1, Luka 1:76-80. Tuone kusudio pia lililomleta huyu nabii Yohana aliyenenwa na Isaya zamani hizo, akisema ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Inasema, nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu. Cha kwanza jifunze, kuna manabii wa Mungu aliye juu na kuna manabii wa uongo wanaotoka chini. Ndio maana anasemaje? Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu. Hivyo kuna manabii watokao juu na kuna manabii watokao chini. Kwa maana atatangulia mbele ya uso wake, uso wa Bwana, umtengenezee njia zake. Hivyo hata rais yoyote anapodhuru mahali popote kutaka kuongea na wananchi wake na raia wake, huwa anatanguliza watu mbele, polisi mbele, pamoja na vifaru, pamoja na sauti za vinanda, sauti za namna yoyote, lakini yote kujulisha nini? Mfalme anakuja, rais anapita. Hivyo lazima naye atangulize mtu ili tukwambie anakuja. Na mfalme wote anapozuru mahali, Kila kitu huwa kinasimamishwa, hakuna kinachoweza kutembea wakati rais anapita. Sasa rais wa marais, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, anataka kuidhuru dunia, anataka kurudi tena. Lazima kila kitu kisimame. Hakuna kitakachoweza kwenda, hakuna kitakachoweza kufanyika wakati atakapokuja. Dunia lazima isimame. Ndio nimekuja nikujulishe kwamba kila kitu kitasimama. Alafu anasema yule mstari wa 77, kusudio lililomleta Yohana, anasema uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Kusudi ni watu wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Kwamba leo tunakujulisha juu ya wokovu. Wokovu ni nini? Lazima ujue wokovu ni nini. Pale ambapo mtu anapokuwa katika maisha mabaya, Mungu anatuma watumishi wa Mungu wanapoenda kuachilia neno la Mungu, kudondoza neno la Mungu, linaenda kumuokoa. Huo ndio maana ya wokovu. Au nitoe mfano wa kimwili, maana pasipo mfano Mungu alikuwa asemi. Kwa mfano, mtu yuko ndani ya nyumba na ile nyumba inawaka moto. Wale wanaoenda kuokoa vile vitu au kumuokoa aliye ndani, wale wanaitwa waokozi. Ndivyo watumishi wa Mungu wameweka kuokoa watu. Kwa wokovu ni kwenda kuokoa mtu ndani ya shida, ndani ya shimo la kansa, pressure, ukimwi, kifua kikuu, typhoid, malaria, COVID-19 na mengineyo. Ndio kazi yao. Ndio maana nasema uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Mungu hakuja kwa ajili ya wenye haki, alikuja kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubue. Hivyo wewe unayenisikiliza, tubu. Mungu alikuja kwa kusudio. Hata wakati ule Nuhu alipokuwa anajenga safina, walikuwa ni watu 8 tu waliokubali kujengwa. Yeye alijenga safina, mimi nakujenga kwa hili neno, kwa kukwambia tembea katika njia, angalia, soma nyakati tunazoishi. Alafu anasemaje kwenye mstari wa Luka 1:78? Kwa njia ya rehema za Mungu wetu. Alikuja kwa kusudio la kuambia watu njia za rehema za Mungu ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia. Unapopewa ukweli ukatubu, unakuwa katika mwangaza. Na mwangaza umetoka wapi? Kuna mwangaza wa juu na kuna mwangaza wa chini. Alafu anasemaje mstari wa 79? Kuangazia wakao katika giza na uvuli wa mauti. Yale magonjwa ndio uvuli wa mauti, zile cancer, pressure, ukimwi ndio uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Nimekuja nikuongoze katika njia ya amani. Uitoe miguu yako huko uliko, kwenye ulevi, kwenye uzinzi, uasherati, kwenye anasa za dunia. Uitoe miguu yako uingie katika njia iliyo sahihi. Alafu anasema kwenye mstari wa 80, kusudio na dhumuni na misheni iliyomleta Yohana. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Hivyo alikaa jangwani. Unayeniona tumekaa jangwani mpaka tulipoamua kutokea, ndio tukwambie haya, na tunaongea na we Israeli wa rohoni na we Israeli ambaye ni taifa Mungu alilolichagua akisema ni taifa langu. Na Mungu amekuchagua wewe pale ambapo unaamua kumpa Yesu maisha yako, unakuwa na wewe ndio moja ya wana wa Israeli ambao ni taifa la Mungu lililochaguliwa. Hivyo tunaona misheni nyingine iliyomleta ni katika hichi kitabu cha Mathayo 3:8. Misheni nyingine ni katika kitabu cha Mathayo 3:8 kikisema, basi zaeni matunda yapasayo toba. Misheni iliyomleta ni kuzaa matunda yapasayo toba. Nami nakuarifu ewe unayenisikiliza, zaa matunda yapatikanayo na toba. Usizae kiburi, jeuri, zaa matunda ya toba, zaa matunda ya unyenyekevu. Be humble, nyenyekea, tubu, muombe Mungu hakusamehe, naye Mungu atakusamehe makosa yako, hatakuponya na magonjwa yako yote. Tunaona kusudio lingine katika hichi kitabu cha Mathayo 3:11, kusudi la Yohana kuja, ambaye nabii Isaya alimnena na nyakati hizo. Kusudio ni lipi katika Mathayo 3:11, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Alikuja kwa kusudio. Nami unayeniona mahali hapa, liko kusudio la kukubatiza wewe kwa maji na kwa toba. Ndio maana nasema Mathayo 3:11, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Lazima upate ubatizo, na ubatizo wa kweli ni wa maji tele. Ndio maana ukisoma ukipata kujua vizuri maana ya ubatizo kwa lugha ya Kigiriki utasikia wanasema bapto. Maana ya bapto ni kuzamishwa. Huwezi ukawa umebatizwa kwenye kikombe au birika ukasema umebatizwa. Ni kwenye maji tele ndipo unapotakiwa ubatizwe, na ndio dhumuni ililolileta. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ninayekuambia nimekuja kumtengenezea njia, yeye anakuja nyuma yangu, ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atakuja kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mikononi mwake, naye atausafisha uwanda. Manake ni wewe ndio utakayesafishwa, na kuikusanya ngano ghalani, na bali makapi atayateketeza moto, atayateketeza kwa moto usiozimika. Ngano ni nini? Ngano ni wale wana wa Mungu, wana wa ufalme, na haya magugu ni wana wa uovu, ndio atakaowateketeza kwa moto. Maana anasema na mimi nitakuja kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Manake waovu watakuja kupigwa kwa moto. Moto utawala, moto utawateketeza. Tuone misheni nyingine ya Yohana samahani, kuja duniani katika Luka 1:16-17 inasema, na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Hivyo leo wewe kama Mwisraeli wa rohoni uliyechaguliwa, kama vile taifa teule la Israeli lilivyochaguliwa, na wewe Mungu aliyekuchagua miongoni mwa ndugu wengi kwa kutaka uwe mwanae, kwa kumtumikia kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, na leo urejee, uachane na mambo ya dunia yanayopita, tafuta neno la Mungu la kweli. Hivi vitu vingine ambavyo unaviona havina maana, vinapita. Maji yanapita, hizo sabuni zinapita, hivyo vitambaa vinapita. Unatoka kanisani, unatoka na vitambaa na maji, unaacha kutoka na neno, wakati neno la Mungu tunalolitoa mahali hapa ndilo litakalodumu milele. Nimekuja ili nikurejeze, maanake hapo mwanzo kulikuwako neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu, na pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika, maana neno ni Mungu. Kwa neno hili ndio inafanyika. Hata Simoni Petro alipotoka kuvua samaki usiku kucha hakupata, lakini kwa neno la Mungu alipata. Kwa hiyo kusudio la Yohana kuja ni wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Leo tunaona vile watu waliochaguliwa na Mungu walivyoanza kuifata dunia na kuacha kumfata Mungu kwa namna ambavyo wanataka waishi. Alafu anasema Luka 1:17, na atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kugeuza mioyo ya baba iwelekee watoto wao, na kuatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Mungu anataka akukute mama, baba, kijana ambaye umekwisha kutengenezwa. Hivyo nahitimisha somo hili katika hichi kitabu cha Yohana. Tunahitimisha somo hili kwa kuangalia Yohana kwa roho ya Eliya ambaye amekwisha kuja na watu wasimtambue, wakamtenda namna ambavyo hata mwana wa Adamu atakavyokuja walimkataa, hata wale ambao walikuwa wake hawakumkubali, wakamtema mate, wakamtenda namna wamtendavyo. Katika Mathayo 17:10-13 inasema, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Manake Eliya yampasa aje kwanza ili aitengeneze njia ya Bwana kwa kuambia watu wabatizwe na ubatizo wa toba na msamaha, Na kuwarejeza watu. Ndio maana waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza, na ule mstari wa 11 wanajibujwe hao waandishi walioweza kunena kwamba imempasa Eliya kuja kwanza. Naye akajibu akaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote walioyataka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaja kuteswa kwao. Asomaye na afahamu. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji. Hivyo alikuja ili awabatize kwa toba. Nami unayenisikiliza, yote utakayekuwa unataka ubatizo, ili atakapokuja akute umeshabatizwa, unaweza kunipata katika namba zangu nilizoziweka katika YouTube kwenye hiyo chaneli yangu ya Yerusalemu TV. Na mwingine utakayekuwa unataka ubatizo na ufundishaji zaidi wa ubatizo, kwamba ni namna gani mtu anavyopaswa kubatizwa, na hata kama ulibatizwa, je, ulibatizwa na wanafunzi wa Yesu na walifuata taratibu za ubatizo? Basi utanikuta pia kama utapenda pia kunitafuta ili upate mafundisho zaidi na ubatizo, hata pale utakapohitaji niweze kukubatiza. Unaweza ukanipata kwa namba hii 0659151020, na namba nyingine ya Voda utaikuta katika YouTube channel yangu ya Yerusalemu TV. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Amen.